Mashabiki mwingine wa Mfuzi wa Mwananchi Young Africans ambao wamepata ushindi wa alama 3 hii leo kwa goli moja ambalo wamelifunga dhidi ya kikosi cha Ken Gold. Unaitwa nani bwana?
Naitwa Kevo maarufu kama Lastborn.
Lastborn.
Yeah.
Kutoka wapi?
Kutoka Dar es Salaam ndugu yangu.
Ah, Dar es Salaam. Kwa umesafiri kutoka Dar kuja Mbeya.
Ya, kawaida yetu kuifata Yanga popote inapoenda ndani ya nchi hii, sisi tunaikuwa tunaifuata. Hata iende Kigoma, iende sehemu yoyote, sisi Yanga tunaifuata. Na this time tumeifuata na tumepata alama tatu zote muhimu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaenda kujiandaa na mchezo unaokuja pale Chamazi dhidi ya KMC.
Okay, kikubwa ilikuwa ni kipi kwa wewe, mtazamo wako? Ilikuwa ni magoli mengi ama alama tatu?
Kikubwa ilikuwa ni alama tatu, maana mara nyingi tukija Mbeya tuna drop alama. Prison ameshawahi kutupokonya alama mara kadhaa hapa Sokoine, Mbeya City ashawahi pia. EF mnajua tulikuwa tukija Mbeya tunakosa hata hiyo alama moja. Unapokuja Mbeya na kupata alama tatu hauwezi kuangalia magoli. Na uzuri sisi ukiangalia kwenye fixture Yanga tulivyopangiwa, tumeanza kwanza na game za away. Sasa kushinda away alama tatu zote muhimu karudi nazo nyumbani ni ushindi mzuri na ni backup nzuri kwenda kulitetea taji letu la ligi kuu NBC ambalo tuko nalo karibu ni msimu wa tatu mfululizo.
Okay, quality yangu unavyoitizama na ushindani ambao uliopo wakati huu kwenye ligi, endorsement ambayo imefanyika, unaona bado mna nafasi kubwa zaidi kwenda kuchukua la nne mfululizo taji?
Ya, na ungeniuliza title contenders ambao ni wanatakiwa kuwepo kwenye ligi kuu msimu huu ni Yanga. Yaani hauwezi kuongelea ubingwa wa NBC bila kuiongelea Yanga. Cha kwanza ni bingwa mtetezi, cha pili amesajili, angalia wanavyo operate. Tumetoka kucheza mchezo wa kimataifa tumeshinda goli 6. Unaposhinda goli 6 hata siku 4 zijaisha unakuja kucheza mchezo mwingine wa kimashindano. Ken Gold ambaye wamepoteana michezo karibu mitatu. Mchezo wa 4 pengine wangetamani kufufukia, wanakuja kucheza na Yanga. Ndio maana umeona leo wamekuwa kama wana vision ya timu fulani ambao labda unaweza kusema ina alama, kumbe hawana alama hata moja. Kwa sababu gani? Wanajua kabisa Yanga tumeshatumia energy kubwa kule Zanzibar na wao wanaochukulia kama mchezo mkubwa na kwenye big game chochote kinatokea. Lakini mwisho wa siku Yanga tumeweza kuchukua alama. Tumechukua alama za Kagera kule tumeanza nazo, tumekuja kuchukua za hapa. Ni aina ya mechi ambazo Yanga tulikuwa tunaangusha alama. Ukiziongelea alama 80 ambazo msimu jana tumechukua ubingwa, za pale Kagera tulikuwa hatuna, za hapa tulikuwa tuna moja. Mwaka huu tushachukua Kagera tatu, hapa tumechukua tatu. Kwa hiyo inaonyesha yani ile mentality ya Yanga kuutaka ubingwa wake, na inshallah tutauchukua, na katika ubingwa ambao tutauchukua mapema pengine kuliko msimu wowote ule. Huu hapa tunaweza tukachukua angalau bado mechi 5 mpaka 6, kwa sababu angalia aina ya wapinzani ambao tuko nao sasa hizi kwenye ligi kuu, ndo hao akina Ken Gold wanakaza, lakini mwisho wa siku alama tatu unaondoka nazo. Angalia wapinzani ambao tumewadrop wameondoka. Nadhani Yanga tutaenda kuchukua ubingwa kabla ya mechi 5 kama ninavyokuambia.